Sema shida yako.
Nikueleze nini wakati unajua fika kwamba sina shida na wewe?
Kwa nini uwe na shida na mume wangu?
Sababu nimechoka kuishi kama mtumwa.
Kwa hiyo unatakaje?
Unataka kujua natakaje?
Haya yote umeyataka wewe. Nani amekwambia uende nje?
Ulitaka nifanyeje? Unadhani mimi mjinga sana eh? Nikubali kuona unaendelea naye?
Nyamaza mpumbavu wewe. Unaongea nini? Nani amesema niko naye? Angalia sasa, umeharibu kila kitu. Nitaweka wapi sura yangu kama ukweli utajulikana? Sikiza nikwambie, haya yote umeyataka wewe. Huo upumbavu uliofanya utakuja kukukosti.
Morning.
Morning.
Nimesikia unanihitaji.
Anatakiwa apewe heshima. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Hey.
Hi.
Hey.
Mambo?
Poa.
Umerudi lini?
Juzi lakini nimerudi kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu?
Mhm.
Kwani mara mwisho nimekwambia nini? Halafu kwa nini hutaki kunielewa?
Sio kama sitaki kukuelewa Aisha. Tatizo ni ngumu mimi kuishi bila wewe.
Ndio hicho tu au kuna kingine?
Hazina ubaya wowote ule.
Hazina ubaya? Unamaanisha nini? Ujue kama yule ni mke wa mtu mtarajiwa?
Itakuwa umenielewa vibaya tu mzee wangu.
Nimekuelewa vibaya vipi? Kwani mimi sina macho ya kujua baya au zuri? Nakupa onyo. Kaa mbali na Jessica. La sivyo utajuta mzaa.
Unakwenda?
Niache nifanye ninachopenda kufanya. Wewe mbona unatokaga usiku? Mimi sikuulizwa naenda wapi. Alafu siku nyingine usije ukaniuliza maswali yako kama haya.